Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Hapa wananiita Jack Special, mzee wa kufukua makaburi. Hivi sasa tuna trend sana kwenye social medias, especially Instagram. Watu wamekuwa wakitutag sana kutokana na story ambayo tuliiweza kuiweka 2020, yani mwaka 2020 huko TZ Tanzania. Tuna trends bana kuhusiana na issue ya Mtiga Abdallah. Kama unavyotazama, Mtiga Abdallah yeye aliweza kuwa akifanya kazi Wasafi, kama unakumbuka kwenye The Storybook, kafanya kapiga story za Amazon, kapiga story za Jangwa la Maping, kapiga story nyingi sana, kaweza kupiga story za I think Michael Jackson, kaweza kupiga story za Bob Marley, kapiga story mob kwa kifupi tu, lakini mwisho wa siku aliweza kuondoka pale, na yule aliyekuwa akiandika zile story ndiye akaja kumrithi pale. Sasa baada ya kumrithi ambaye anajulikana kwa hivi sasa kwa jina la Jamal April ama Jamal Mustafa kwa that time, kama ulikuwa unasikia zile story Mtiga Abdallah akiweza kumtaga ama kumtaja kwamba kuna mwandishi wa story hii ni Jamal Mustafa kwenye Instagram Jamal April. So sasa hivi Mtiga Abdallah akatoka pale akaweza kufanya shughuli zake, akafungua new chapter, mambo kibao, lakini anaona mambo hayaendi. Ameingia EFM kafanya pale short stories, lakini mambo hayaendi, huku Jamal April anaendelea kutoboa akiwa pale Wasafi na kupewa vyeo mbalimbali. Sasa Mtiga Abdallah ameamua kurudi kwenye mtandao wa Instagram na kuandika kitu kama hiki hapa. Nitakuletea video ambayo tuliweka sisi tukitrend hivi sasa ambayo ina trend, na hapa nipo kwenye stories za town. Acha tumpe kongole huyu jamaa kwa sababu katuposti pia, anajulikana kwa jina la story underscore za town. Yeye ame screenshot habari ya Mtiga ama story ambayo Mtiga ameandika akisema kwamba maneno ya Mtiga Abdallah akimwandikia Diamond Platnumz siku ya birthday yake ya mwezi wa 10 tarehe 2 mwaka 2024. Sasa kwa nini, ni maneno gani ambayo yamekuwa yakitumika ama yakizungumzwa? Diamond Platnumz wakati anamtambulisha Jamal April ama Jamal Mustafa aliweza kuongea akaandika maneno. Sasa hiyo video nakuletea hapa ambayo sisi tulirekodi mwaka wa 2020. Video yenyewe ni hii hapa.
Kirekodi tu. Diamond Platnumz katika comment yake amesema, kuua tu raundi hii unaua kweli kweli, ila tu mi kauli yangu ile ile, tunasubiria tu na wewe ukishasimulia storybook mbili tatu na kusifiwa uanze kutuvutia bange, pombe, kuwavimbia wenzio, kutujia ofisini muda unaojisikia na maneno ya kashfa kuwa bila wewe hakuna the storybook, maana vijana bwana na wafahamu nyie. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Hivyo Mtiga Abdallah anaonekana kulewa sifa, kunywa pombe sana kupitiliza.
Bangi zisizo na manufaa katika maisha yake ndicho kilichomfanya afukuzwe kwenye Wasafi. Hivyo mi sina mengi mtu wangu, wengi sana wametukana katika ukurasa wa YouTube katika makomenti kibao kibao, mimi nimezisoma sana, wakisema kwamba wanamtaka Mtiga Abdallah. Mtiga Abdallah ndiye aliyefanya kipindi hicho kikakuwa kikubwa na watu wakakipenda, hivyo wenyewe hawamtaki mtu mwingine, wanayemtaka ni Mtiga Abdallah. Lakini ndio hivyo, tayari ameshafukuzwa na hivi sasa wanasema kwa akirekodi tu.
So as you heard also, so hapa chini akaandika aliyewahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha The Storybook cha Wasafi FM #MtigaAbdallah amedai maneno ambayo Diamond aliongea mwaka wa 2020 kipindi anatoka Wasafi yamekuwa yakimfungia milango ya riziki. Uliongea maneno yale ili tu kufanya watu wampende Jamal. Hapo ndipo alipoandika akamtagi huko Kariakoo_right where, alafu chini video akaweza kunitagi Jack Special_1. I'm repeating again, Jack Special_1. Let me touch this. Yeah, as you see, this is my account. So let's go back and then we see the comment. Hapa kama unavyoona kuna comment kadhaa ambazo zipo, mojawapo ni hii ya kwangu. Thank you so much Stories za Town for recognizing my contribution on this. Alafu kwa chini yake pale unamwona Anna Mwesemba, big up sana kwa sababu yeye ndo amenifanya nikajua hii habari, maana mimi hata sikuwa na habari. Pia na yeye akanitagi akaniandikia akisema, brother, makofi mengi, sauti yako iko inatembea duniani, all the best special for you TV. Let me like na ni like na ya kwangu. Shukran sana kwa wale wote ambao wamekuwa karibu na Special for You TV. Mimi naweza kusema tu be simple, be social. Mungu aendelee kutufungulia milango na pia Mungu akubless sana. Story_za_town_. Be simple na tunakufollow kama ifuatavyo.